Karibu tuanze na taarifa hii ya wabunge ambao wameendelea kutoa michango yao kuhusu mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka ujao wa fedha 2018-2019 uliowasilishwa mapema wiki hii na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango mjini Dodoma, huku baadhi yao wakiwa na mtazamo tofauti juu ya mpango huo. Miongoni mwa wabunge hao ni mbunge wa Mtama Nape Nnauye ambaye ametahadharisha kuwa iwapo serikali itaendelea kutumia fedha zake katika miradi mikubwa ya maendeleo, kuna hatari ya kuporomoka kwa uchumi wa nchi. Upendo Michael na taarifa zaidi kutoka bungeni mjini Dodoma.
Mbunge wa Mtama Nape Nnauye ni miongoni mwa wabunge ambao wamezungumzia mapendekezo ya mpango wa taifa wa mwaka 2018-2019, ambapo amesema kuwa endapo mapendekezo haya yatapitishwa kama yalivyo, kuna uwezekano mkubwa wa kwenda kuua uchumi wa nchi. Kwa mujibu wa Nape, katika mapendekezo kuna vipengele ambavyo serikali imeweka bayana kuelekeza fedha zake zenyewe katika miradi mikubwa ikiwa ni pamoja na ujenzi wa reli, ukarabati wa viwanja vya ndege, ambayo yote hiyo ingekabidhiwa kwa sekta binafsi ili fedha za serikali zitumike katika kuboresha huduma za jamii.
Nilitegemea miradi hii tungeruhusu sekta binafsi, tukatengeneza mazingira mazuri ya sekta binafsi kuwekeza kwenye miradi hii badala ya kuchukua pesa za serikali na kuipeleka kule, kwa sababu madhara yake ni makubwa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kama mpango huu utatekelezwa kama ulivyo, miradi hii inakwenda kuua uchumi wa nchi yetu. Na nitatoa mfano. Miradi hii mikubwa ambayo naizungumzia ni miradi kama miradi ya uzalishaji wa umeme, na hapa imekuwa ikizungumzwa Stiegler's Gorge kwa mfano, miradi ya ujenzi wa reli, miradi kama uboreshaji wa shirika la ndege, ni mradi wa bandari kwa mfano, baadhi ya barabara. Ni miradi ambayo kwa asili yake inaweza kuwekezwa kibiashara, inaweza kuendeshwa kibiashara na ikajilipa kibiashara. Sababu ya serikali kuchukua hela za serikali kupeleka kwenye miradi hii kwa kweli sijaiona.
Katika hatua nyingine, Nape amegusia madhara ambayo yanaweza kujitokeza hapo baadaye kwa uamuzi wa serikali kutumia fedha zake yenyewe katika miradi ambayo asili yake inaweza kujiendesha kibiashara, hususan kuelekeza katika sekta binafsi.
Kwa mujibu wa takwimu, kwa mujibu wa ripoti uliotupa hapa Mheshimiwa Waziri, deni letu la taifa limefikia dola bilioni 26, ambayo ni sawa na asilimia 32 ya ustahimilivu wa deni la taifa. Ukomo ni asilimia 56. Sasa kama 26 imetupeleka kwenye 32, unahitaji dola bilioni 45 kufikia ukomo wa asilimia 56 ambao ni mwisho wa kukopesheka. Sasa twende tuchukue mfano wa miradi mitatu. Acha miradi mingine yote kwamba hatukukopa maji ambayo tunachukua hela za Wahindi, hatukukopa barabara, hatukukopa kwenye elimu, hatukukopa maeneo mengine yote kwenye umeme na maeneo mengine. Hebu chukua miradi mitatu tu. Mradi wa kwanza, mradi wa ujenzi wa reli ya kati, ambao kwa tathmini yake unaweza ukagharimu approximately dola bilioni 15. Ziweke dola bilioni 15. Chukua mradi wa Stiegler's Gorge wa uzalishaji wa umeme ambao kama ninavyosema leo ukikohoa wawekezaji wanakuja, tunataka kuweka hela za serikali dola bilioni 5, jumla 15 na 5 unapata dola bilioni 20. Halafu chukua uboreshaji wa shirika la ndege kwa ujumla wake mpaka umalize karibia dola bilioni 1. Kwa hiyo unazungumzia dola bilioni 21. Sasa kama una bilioni 26 deni la taifa, ukijumlisha dola bilioni 21, maana yake unazungumzia dola bilioni 47. Ukomo wetu ni dola bilioni 45. Kwa vyovyote vile hii imebasti. Sasa kama inakwenda kubasti, maana yake nini? Maana yake tunakwenda kutokopesheka. Kama tusipokopesheka, ina maana gani kwa uchumi wetu?
Nadhani Taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaundwa na pande mbili. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, cha kusikitisha na cha fadhaa kabisa ni kuona hakuna hata eneo moja lililopangiwa mpango angalau tu ikaelekezwa katika upande mwingine wa Jamhuri ya Muungano. Na hili nataka niliseme wazi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia kwako Mheshimiwa Waziri wa Fedha, wakati tunajadili bajeti mwezi Juni mwaka huu, baadhi ya wenzangu tunaotoka katika upande wa pili wa Jamhuri tulichangia maeneo fulani fulani, lakini kwa masikitiko makubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna hata eneo moja lililoguswa angalau likajibiwa hoja, angalau kule upande wa pili wakasikia.
Bunge hili bado linaendelea huku ukomo wa majadiliano ya mapendekezo ya mpango wa taifa 2018-2019 ni Novemba 13 ya mwaka huu. Kutoka hapa mjini Dodoma, Upendo Michael, Azam News.